Timu ya Ruvu Shooting yenyewe ina imani ya kufanya vizuri msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaotarajiwa kuanza kutimua vumbi wikendi hii. Taarifa zaidi anayo Mariam Songoro kutoka Pwani.
Ikiwa zimesalia siku 8 vumbi lianze kutimka katika viwanja mbalimbali hapa nchini kufuatia msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara TPL, huku Pwani Ruvu Shooting imejipanga vilivyo. Tayari imesajili vijana machachari takriban 26 ambao tayari wapo kambini tayari kwa kujiandaa na mchezo wa kwanza na timu ya wananchi Da Young African ya jijini Dar es Salaam ambayo itachezwa tarehe 28 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Leo hii nimetinga katika uwanja wa Mabatini ambao hivi karibuni jina la Mabatini litafutwa na baada ya ujenzi wa ukuta kukamilika. Nikaona ni vema tumsikilize kocha wa Ruvu Shooting Salum Mayanga aelezee katika ungwe hii ya mwisho kikosi chake anakizungumziaje ikiwa sambamba na hali ya wachezaji.
Kwa kifupi, kwa muda tuliofanya mazoezi mpaka sasa hivi kikosi kiko kwenye mwelekeo wa kuwa tayari kuanza ligi. Mazoezi tuliyoyafanya yamekwenda vizuri kwa muda ambao tumefanya na vitu vyote vya msingi naweza kusema viko kwenye hali nzuri. Tumecheza mechi za kirafiki, mechi ambazo zimetuonyesha udhaifu wetu uko wapi, tunahitaji tufanye masahisho gani, na tumeyaona na masahisho tunaendelea kuyafanya kwa sababu tuna mechi nyingine moja kabla hatujacheza mechi ya ligi.
Tayari Ruvu Shooting ishacheza michezo ya kirafiki minne na timu mbalimbali kujinoa zaidi. Kamera yetu uso kwa macho na mkuu wa kikosi cha JKT Ruvu na mwenyekiti wa timu ya Ruvu Shooting Luteni Kanali Alex Malenda aelezee kwa kifupi jinsi gani anavyokiona kikosi na anadhani katika mchezo wao na Yanga wanaweza kutoka.
Kwa hiyo baada ya kucheza na Namungo kitakuwa ni kipimo kizuri kusubiri kuanza kucheza na Yanga tarehe 28. Kwa hiyo itakuwa ni kipimo kizuri, na hata hivyo mazoezi yanaendelea. Kwa hiyo kocha kwa kweli anajitahidi kuhakikisha kwamba makosa madogo yatakayojitokeza katika mechi hizi nne yanarekebishwa ili katika mechi tunazoanza msimu timu iwe na matumaini ya kuweza kusonga mbele.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.